Hello mtazamaji wa Manyuz TV, ni kualike tena katika chaneli yako bora kabisa ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo tunaangalia habari ya burudani ambayo inahusu filamu ambayo itakuja kuoneshwa hivi karibuni katika nchi yetu ya Tanzania kupitia ukumbi mkubwa unaopatikana katika jiji la Dar es Salaam, Century Cinemax Hall Mlimani City, tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022, na itakuwa ni premiere kwa mara ya kwanza kuoneshwa filamu hiyo nchini kwetu Tanzania. Filamu hii inaitwa Black Panther 2 au Wakanda Forever. Kwa nini Wakanda imekuwa kubwa tofauti na Black Panther jina la filamu? Wakanda ni moja kati ya kabila ambalo linapatikana katika bara la Afrika lenye ufalme unaojitegemea na taratibu zake. Wakanda Forever ni salamu ambayo wakikutana huwa wanasalimiana, na hili kabila la Wakanda limebuniwa tu na waandaaji wa filamu hii na huenda lisiwepo katika maisha ya kweli. Kwa mara ya kwanza kidunia, filamu hii ya Wakanda ilizinduliwa nchini Marekani, Los Angeles, katika ukumbi wa El Capitan Theater na kuhudhuriwa na watu maarufu wakiwemo wa filamu pamoja na music kutokea nje na ndani ya Afrika. Lupita Nyong'o ni moja kati ya waigizaji kutokea nchini Kenya ambaye ni wahusika wakuu katika filamu hii, na kilichowavutia watu zaidi ni ujuu ya ushirikiano ambao umeufanya katika filamu hii. Title song ya filamu hii imeimbwa na msanii maarufu na tajiri kutokea nchini Marekani, Rihanna. Baada ya miaka 6 kuto kuingia studio na kujihusisha na masuala ya music, lakini kwa filamu hii ameweza kuingia studio na kuachia ngoma inayoitwa Lift Me Up inayohusu moja kwa moja filamu hii. Na usichokijua, ngoma hiyo imeandikwa na mwanadada Tems, msanii kutokea nchini Nigeria, ambaye kwa sasa wana mawasiliano mazuri tu na mwanadada Rihanna ya kikazi. E bana, filamu hii itakuja kuzinduliwa nchini kwetu Tanzania. Vipi, umejiandaje kuipokea filamu hii? Nawe pia uweke historia kuwa miongoni mwa walioitazama filamu hii kwa mara ya kwanza katika ukumbi wa Century Cinemax Hall Mlimani City jijini Dar es Salaam. E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya wa chaneli hii ili usipitwe na stories kama hizi zinazoendelea kutokea kila wakati. E bana, tukutane baadaye. Chao.